Hebu tufumbe macho sisi wote tulioko hapa. Tufikirie kwamba Dar es Salaam hii tumeamka hakuna mtu yoyote. Hizo barabara zina maana gani? Kama hakuna watu hapa, hizo barabara mtajengea miti itembee hapa? Kama hakuna watu hapa, hivyo vituo vya mafuta vina maana gani? Kama hakuna watu, hivyo vituo vya polisi wataenda nzi humo? Kama hakuna watu, chochote unachoita duniani hapa kipo kwa ajili ya watu, sio watu kwa ajili ya hicho kitu. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba serikali dhalimu hii ituambie ni watu wangapi waliouawa na watu wachukuliwe hatua, na hilo hatutarudi nyuma. Katika hilo hatutarudi nyuma. Tutapush popote kuhakikisha hilo jambo hatua zinachukuliwa. Sasa kumekuwepo na upotoshaji wa Bwana Mwigulu Nchemba, na hili niliweke vizuri sana kwa mara ya mwanzo na mwisho, hatutalizungumza tena, kwamba kuna watu si wamelipwa, si walilipwa, si kuna vijana si walikuwa na bilioni 5, si vitu vya ajabu sana, kwamba sijui kuna mataifa ya nje yanatuonea wivu ndio yalichochea fujo. Mataifa ya nje, Mwigulu, ndio yanawatuma muibe uchaguzi. Mataifa ya nje ndio yanawatuma mteke watu. Hayo mataifa ya nje, kwa sababu Watanzania wamelalamika kuhusu utekaji, Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi, na hayo ndio yaliyosababisha haya mambo. Leo mko kwenye state of denial. Mtu mstaarabu ni kuaccept kwamba kuna tatizo limetokea na ulitibu hilo tatizo. Unapokaa kwenye denial, watu mmeua watu, bado unasema kuna mataifa ya nje yamechochea sijui watu kuandamana. Hayo mataifa ndio yaliiba uchaguzi wa 2024. Hayo mataifa ndio yameiba uchaguzi. Mnajiwekea kura za aibu ambazo hata ni aibu hata kwa wewe mwenyewe uliyepewa hizo kura, unapaswa kuona aibu. Mwaka 2010 turnout, watu waliojitokeza kwenda kupiga kura asilimia 42. Mwaka 2015 ambao uchaguzi ulikuwa na mvuto na ushindani wa hali ya juu, Lowassa na Magufuli, asilimia 61. Mwaka 2020 Magufuli na Lissu, uchaguzi ulikuwa na mvuto, turnout asilimia 47. Leo uchaguzi wa Samia na NLD, turnout ya asilimia 88. Tumekuwa laughing stock ya dunia, kichekesho duniani. Kila TV inatutangaza kwamba mtu anapata asilimia 98, haijawahi kutokea. Wapiga kura waliojiandikisha ni milioni 37, lakini kwa Samia wamejitokeza kupiga kura milioni 31. Haijawahi kutokea hiyo kitu duniani, ni miujiza. Sasa mambo haya ndiyo yanayochochea chuki. Tunataka hatua za haraka zichukuliwe kuepusha nchi hii kuingia kwenye matatizo. Hatua za haraka zichukuliwe za kuhakikisha walioua watu wanachukuliwa hatua, wasishift blame. Watu walioagiza watu kupigwa risasi wachukuliwe hatua. Chama chetu kifunguliwe, hizi kesi za kisiasa ziondolewe hapa, tufanye shughuli zetu za kisiasa, kwa sababu hatutaacha. Kwa hiyo kupita huko kusema si tuna uranium, si tuna bandari. Bandari gani? Bandari si wamekabidhiwa Waarabu hapa? Kijana naye lala njaa hapa, hiyo bandari inamfaidi nini? Hayo madini mnayosema tuna madini, watu hawana hata maji ya kunywa hapa Dar es Salaam, miaka 64 baada ya uhuru, maji ya kunywa, taifa la tatu kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, watu hawana maji. Tunazungumza maji. Hizi ndio demand za Watanzania. Sasa ni vizuri tukawaambia watu Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua nyie ndio mmeingiza nchi hii kwenye matatizo haya kwa kuteka watu, kwa kuiba rasilimali za nchi, kwa kuiba uchaguzi, kwa kuumiza watu na kuonea watu na kutengeneza impunity. Hakuna taifa la nje lolote lililochochea hayo. Ni nyie mnaochochea watu. Na ni vyema mkashusha kiburi, kwa sababu this country won't be the same again. Hamwezi kuirudisha kwenye minyororo hiyo mliokuwa mmeifunga. Watanzania wamekataa. Wamewaambia hawataki kuwa watumwa wenu. Kwa hilo lilikuwa ni muhimu sana tuliseme. Mambo mengine tutayazungumza baada ya kikao cha kamati kuu, lakini msikubali, Watanzania msikubali upotoshwaji wa makusudi anaofanya Mwigulu tena na tena kwa kurudia. Wajiulize, wako madarakani kihalali? Nani aliyewapigia kura? Na hilo ndio swala la muhimu ambalo Watanzania wanataka sasa litatuliwe, wapate nafasi ya wao kuamua nani awe kiongozi wao kwa kura zao. Na hapa hatuzungumzi kwamba ni lazima iwe Chadema. Hapana, kuwe na mfumo huru. Watanzania wakiamua ni CCM waamue wao, wakiamua ni Chadema waamue wao, wakiamua ni NLD waamue wao. Watanzania hawataki tena uchaguzi wa nchi hii kuamuliwa na watu wamekaa ofisini wanapika. Hebu fikiria kama nchi nzima Watumishi wa umma wameshirikishwa kuforge kinachoitwa matokeo. Unajenga culture ya watumishi wa umma kufanya forgery. Kesho huyo mwalimu anayesimamia chaki akikwambia chaki hazipo wakati zipo, utamdhibiti vipi? Wakati wewe umemfundisha kuforge matokeo ya kukufanya uwe rais, uwe mbunge, uwe diwani. Huyo nesi, huyo mtendaji wa kata akikuletea takwimu za uongo ili serikali ipeleke pesa zaidi na yeye aibe, utamzuiaje?
Kwa urefu wa kamba yake.
Kwa sababu mazingira mliosababisha nyie ndio mnajenga culture ya kufundisha watumishi wa umma kufanya forgery, kuiba na kukifanya hicho kitu kiwe halali, kitu ambacho sio halali. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo, asanteni sana.